Yangu Simba Paul Arati, gavana wa Kisii, aseme jambo.
Suneka oye! Aya, aya, Suneka oye! Suneka oye! Harambee! Hebu nione mkono juu kama wewe umekuja kwa mkutano huu. Harambee! Aya, Mheshimiwa Rais, hapa ni nyumbani. Hii njia pale hivi inaelekea hiyo mlima ndio nyumbani, hiyo hiyo inaitwa Nsaria Motonto. Hapa mimi nimeenda shule hapa Suneka. Kuni nilikuwa nauza, mama akinipa kuni natembea kutoka Motonto ama ndizi siku ya Jumapili nakuja kuuza kwa soko hapa. Hapa Your Excellency ndio nyumbani. Nataka niseme mambo matatu. Kwanza nianzie, watu wangu mnisikize nzuri. Soko hili Mheshimiwa Rais, nataka Osoro umalize na Rais. Mheshimiwa Rais, hii soko Mheshimiwa Rais, hapa juzi lile ambalo liko kando sisi ndio tunatengeneza. Hinga PS wako amekubali na wamefanya design, na nakubali, asante sana kwa kutupia shilingi milioni 450 kutengeneza ili soko. Mheshimiwa Rais, juzi nimepeana ile shamba pale nyuma, ile ilikuwa ni ya county. Nimeona Hinga amebomoa zile nyumba zote, umefungua kwamba tuko na nyumba 500 ghorofa 14 hapa Suneka. Mheshimiwa Rais, hii airport, kwa sababu lazima niseme juu ya airport. Wakati wa airport, wakati ungeongea hii Suneka, watu walikuwa na machungu sana. Mimi nasema hivyo, Your Excellency, hii airport kwa sababu umetuwekea shilingi milioni 500, nusu bilioni ya kutengeneza, nitaomba kwamba Mungu akipenda hapa mbele tukitengeneza tena, mimi nitafute tena milioni 500 ingine, uniongeza na milioni ingine 500, tununue tukompensate. Wewe mtu wa Vuvuzela, ngoja. This is very important. Mheshimiwa Rais, kama tutaweza pata karibu bilioni 1, we compensate the people around here so that now we can have it as an international airport. Mheshimiwa Rais, mimi niko tayari. Mimi kama gavana wa Kisii niko tayari niongee na MCAs wangu tuweke nusu bilioni. Nimesave pesa, Your Excellency. Nilikuja hapa nikakanyaga kitu inaitwa pipe, ilikuwa imetoboka kila mahali. Your Excellency, nimeweza kupata bilioni 1, nimepewa watoto basari. Nimepata 1.2 billion, nimenunua machineries for the road construction. Mheshimiwa Rais, nimetengeneza shilingi milioni 500 ya kutengeneza headquarters. Mheshimiwa Rais, nimeweka shilingi milioni 300 kwa maziwa ya watoto wa ECD. Mheshimiwa Rais, nimesema kwamba mwezi ujao, mwezi wa 8, watoto wa grade 1 na 2 pia nawapea maziwa. Wacha niulize. Nimeuliza Mheshimiwa Rais, nikamuuliza tafadhali, wakati baba alikuwa hai kabla hajalala, nikamuuliza Mheshimiwa Rais, tafadhali nitengenezee uwanja huu wa Kisii Stadium. Rais akasema, Simba, hiyo nitapeana bilioni 1. Juzi amekuja Jumapili akafungua. Wamesema ndani ya miezi 9 uwanja wa kimataifa wa sports yetu iko pale. Nimeondoa Mheshimiwa Rais, nataka mnisikize mzuri. Mheshimiwa Rais, zile structures ambazo zimebaki, niko na uwanja hapa, nimeamua kwamba zile stands nitatengeneza hapa. Pili, nikauliza Mheshimiwa Rais anipe bilioni 1 ya daraja mbili. Hiyo soko kutoka dunia iundwe haijai kuwa. Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba soko hilo limekuwa tendered. Nyambera 450 million. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya hiyo pesa umenisaidia, ndio nimefanya savings, nimepea watu wangu. Nataka niulize watu wangu, niwachane na mambo ya Ruto ama nishikilie yeye na kazi iendelee? Hebu nione wale wanasema tukae pamoja na Ruto kwa safari hii. Suneka oye! Hebu nikisema harambee nataka nione Suneka. Hapa ni nyumbani. Mheshimiwa Rais, nimesema tafadhali, kwa sababu umefika hapa. Hii barabara wakati ilikuwa inatengenezwa, hawa watu walikuwa wametuambia kwamba 4 kilometers, hii ni soko kubwa, ndio ya pili baada ya town. Walikuwa watutengenezee back street, lakini hawakuweza. Nataka tu Mheshimiwa Rais uniulizie mtu wako anaitwa, kuna waziri mzuri uko naye. Kuna waziri mzuri uko naye anaitwa Chirichiri. Umuulize tu, mimi nimesema nitatengeneza cabros kidogo kama utaamua, kwa sababu huu ndio mkutano wako wa mwisho Kisii. Hizi back street unipe tu hizo kilomita 4 za lami nitengeneze hapa. Suneka, mko tayari? Mko tayari? Wacha niseme hivi, niseme nisiseme, nimuulize nisimuulize, niulize rais. Sasa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, wacha niseme hivi nikimalizia. Hapa Suneka kulikuwa na keki ya Bonchari. Mheshimiwa, hiyo mtaweka baadaye. Mheshimiwa Bore ambaye amelala aliweka barabara ya lami nyingi hapa, lakini kuna mahali ndogo ambapo pia tutauliza tukienda mbele. Unajua mbunge wa hapa sijui anaitwa nani? Huyu mbunge anaitwa nani? Hayuko? Haya, wacha niwaambie leo nimeshangaa wakati tumeenda hapa Bomachoge Chache, Mheshimiwa Alpha ameuliza barabara inatoka Egetuki Sameta, tena ikapita Ogembo, ikarudi wapi? Egetuki. Tukaondoka tukaenda kule South Mugirango, huyu Osoro kutoka asubuhi ni barabara zake. Nimeona Chinese wakiwa kwa barabara kwamba kwa miezi 9 huyu muungwana atakuwa ametengeneza karibu kilomita 60 za lami. Sasa Ruto atakuwa malaika, ajue hapa Bonchari barabara lazima mbunge aende amwambie Mheshimiwa Rais kuna barabara, si ndio? Mheshimiwa Rais, hapa tunajipanga. Hapa Bonchari, hapa ni nyumbani, vile Bobasi iko nyumbani. Hapa tunasema lazima tutatoa candidate wa broad based ambaye lazima tutahakikisha kwamba anafuatilia barabara, tunaenda mbele pamoja. Bonchari oye! Bonchari oye! Bonchari oye! Mheshimiwa Rais, haya haya. Mheshimiwa Rais, hapa bwana walikuja kutusi mimi ati hapa ndio kwa mama yangu. Mama yangu amezaliwa hapa, amenizaa hapa, hapa ni nyumbani. Wale wangwana tunawaambia hivi, kuwa na heshima. Ninyi ni wazee, mimi ni kama mtoto wenu wa nne. Kuwa na heshima. Matusi kama mnataka, siku mtakuja, mimi nitawafungulia stadium, mtusi sisi kutoka asubuhi mpaka jioni. Ile upuuzi hatutaki. Ile upuuzi hatutaki. Wacha tuseme hivi, mgala muue, lakini haki yako fanya nini? Huyu rais tulipishana na yeye, wana Raila Amolo Odinga, akatushinda na kula 200,000. Siku hiyo tulikuwa na serikali, tulikuwa tunaringa hapa na chiefs na askari kutoka, sijui ni mapenzi ya Mungu, ukatubwaga chini. Baba alipolala akasema, kwa sababu ulitubwaga chini, Rais, tutashirikiana pamoja. Mimi kama deputy party leader wa ODM nataka nikuulize tu, wale waungwana wa UDM kwa hapa na wale wako katika nchi mzima, Rais means well, the president means well, but there is some characters who want to lock the engine from within or who want to throw the spanner into the works. Relax. We will form the coming government by all means. Mko tayari Kisii? Mko tayari? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Unajua, mkiniambia hapana hapa rais ataona. Mkisema ndio nataka nione. Wacha niwaulize. Unajua kuna kuanga na ng'ombe ile ndama ina karibu ishike mimba. Inakuanga na joto, inakimbia, inaingia kwa ndume hii, inatoka, inajaribu hii ingine, inatoka, inaenda hii ingine, inatoka. Sasa ndama huyu, sisi tunasema kwamba ndama hajashika mimba. Kuna ng'ombe hapa iko na ada maziwa. Tuache watoto wakufe kwa siako? Tungojee mpaka 2027 ndio tukamue? Mimi nataka nimalizie hapo. Mheshimiwa Rais, hapa Kisii, hapa Suneka, nataka uone watu wangu vile wanavyoamua. Nikisema harambee, nataka nione kama kweli tuko pamoja. Harambee! Harambee! Muko tayari? Wacha niseme ODM. ODM. Sema Osoro asikie. ODM. Sema rais ambaye ni kiongozi wa UDA asikie. ODM. Asante sana, karibu Kisii, Your Excellency.
Tuungane, sio? Tukisema ODM tunasema tuko tayari. Tukisema UDA tunasema kazi ni kazi. Na sisi wote ni ndugu moja, si namna hiyo?